Mtapitiliza, mnazunguka upande huku. Pite mzunguke huku. Baada
Enock Mbwambi Shitobelo alianza kusumbuliwa na ugonjwa wa shinikizo la damu, yaani pressure, kwa muda mrefu akiwa akiendelea na matibabu katika hospitali ya Sekou Toure na Bugando. Mnamo tarehe 8 mwezi wa 7 2024 saa 9 mchana aliteleza akiwa ndani ya nyumba na kuvunjika mguu wa kulia karibu na nyonga, na akapelekwa hospitali ya Sekou Toure wakafanya vipimo, kisha akapewa rufaa kwenda Bugando Hospital kwa uangalizi zaidi.
Kwa niaba ya wananchi wa jimbo la Kwimba nawapa poleni sana. Ndugu Mheshimiwa Mbunge Shitobela, mbunge mwenzangu, nakupa pole sana. Waheshimiwa wananchi wa kijiji cha Mwalujo nawapa poleni sana, msiba mkubwa tumeupata, na hapo wote wakiwa poleni sana. Ndugu wanafamilia, nitakuwa na maneno machache tu. Kwa umri ya mzee ya miaka 101, tuombe Mwenyezi Mungu, muda wake amemaliza. Sisi tunaomba tu Mwenyezi Mungu alaze roho ya marehemu mahali pema peponi. Asanteni sana kwa kusikiliza.
Kinataka niwahakikishie tu wana Kwimba kwamba mnaye mbunge mpiganaji, mnaye mbunge anayewatetea. Ukweli huwa unasemwa mtu akiwa mzima, tusisubiri afe ndipo sasa tuanze kusema mazuri yake. Tutizobe bakiro mbabachire. Kazi Kwimba ni kubwa, kazi Kwimba imefanyika. Miradi yote ambayo Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan ameisema Mheshimiwa Mansuri wakati wote, ndio maana rais ameleta fedha, kwa sababu mbunge ni chombo cha wananchi, chombo cha kuwasikiliza, chombo cha kuwasemea na chombo cha kubeba kupeleka bungeni. Kazi hiyo ameifanya kikamilifu sana, watu wa Kwimba mnafahamu. Kwa hiyo tunakuombea Mheshimiwa Mansuri kama mbunge wetu mkongwe ambaye umetupokea bungeni na kutufundisha mambo mengi, endelea kuwalea wana Kwimba, endelea kujitoa kwa wana Kwimba, endelea kujitolea, ni sadaka yako kama mwananchi, kama ambavyo Mungu amekutunuku na kukirimia. Mungu akubariki sana. Poleni na poleni sana wananzengo wa hapa Mwalujo.
Hivyo vyema na ya kupendeza kwa ndugu kuwa pamoja na kwa pamoja, kwa namna ambavyo leo mmekaa hapa kwa umoja wenu, na matarajio makubwa mtaendelea kuwa wamoja kama mlivyokusanyika leo, na kwa kipindi chote mtakuwa pamoja, na kama mlivyoelekezwa na mzee, mkae pamoja. Hayo ndio maandiko yanavyotaka. Kwa hiyo tunakuja kuwapa faraja, baadaye tutaondoka, lakini tunasema mfariji wa kweli ni Yesu Kristo kwa imani yenu. Na hata maandiko yanasema na yaweza yote katika yeye anayenitia nguvu, Wafilipi 4:13. Sasa tukishaondoka hatutakuwa na mambo ya kusema zaidi ya kwamba nyinyi ni waumini, basi kitabu chenu cha Biblia kiwe kama sehemu ya mwongozo na sehemu ya faraja. Mmeondokewa na baba, lakini maandiko yanasema Baba ndiyo mchungaji wangu, sitopungukiwa kitu. Kwa hiyo tunawaomba maneno hayo, maandiko kama yalivyo kwenye Zaburi, basi yawe sehemu yenu ya faraja.
Ndugu yetu, mbunge wetu, kwa kweli tunasema pole sana mama. Lakini wakati niko hapa nilikuwa nikitafakari sana, nikiangalia baba yetu ana miaka 101. Kwa hiyo nikifikiria katika maandiko yanasema miaka 70, baada ya miaka 70 unakopeshwa. Basi niseme tu kwamba familia hii mnayo bahati kubwa sana kwa ndugu yenu, baba yenu, mlezi wenu amekopeshwa miaka zaidi ya 31 kwa ajili ya kuwalea. Kwa hiyo malezi aliyoyatumia ndani ya familia hii, basi ninaamini kabisa alikuwa ni mlezi mzuri, ndio maana tuna viongozi katika hii familia. Basi malezi hayo kwa yule ambaye ameachiwa, ambaye katika familia lazima kuna mtu ambaye anaachiwa. Kwa hiyo huyo ayaenzi na aendelee kuyaenzi. Basi niseme tu kwamba Mungu mwema, na ndio maana leo tunaona kuna watumishi wa Mungu mahali hapa.
Inaonyesha kabisa hata kwa ajili ya mambo ya kimungu alikuwa nayo.
Kutoa pole kwa Mheshimiwa mbunge wetu wa viti maalum na wananchi wa eneo hili la Mwalujo kwa msiba mkubwa kwa kuondokewa na mzazi wetu, poleni sana. Lakini pia kwetu wa mkoa wa Mwanza, Mheshimiwa Saidi Mtanda amenituma nilete salamu zake za pole kwa familia, ndugu, jamaa na marafiki kutokana na msiba huu mkubwa ambao Mheshimiwa mbunge ameupata.
Huyu mzee ametimiza umri wa Biblia, na nzuri zaidi, mkisikiliza kwenye historia, ni mzee ambaye kifo chake hakutaka kuteseka. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu amempokea kwa sababu huyu mzee alikuwa na roho ya unyenyekevu. Tunajifunza nini? Tuendelee kunyenyekea ili tuende kwa amani tunaporudi kwa muumba wetu. Sasa kwa sababu
Mimi niwaombe sana ndugu zangu kwamba tuendelee kudumisha amani na upendo na mshikamano wetu kama ambavyo mzee wetu alikuwa mtu wa amani. Familia msivurugane. Naomba tumwenzi mzee kwa kuishi kwa amani na utulivu, ili pia kuendelea kumtia moyo mama aendelee kuishi muda mrefu kama Mungu ambavyo ataweza kumjalia. Na Mungu atubariki kwa neno hili. Tuombe. Baba Mtakatifu, Mungu wetu wa mbinguni, tunakushukuru sana kwa ajili ya wema wako ambao Mungu umetujalia. Tuko hapa kwa ajili ya kuendelea kutukuza wewe kwa maisha ya mtumishi wako uliyemuita kuja kwako baada ya kazi yake duniani kukamilika. Tunakushukuru Mungu wetu kwa mchango mkubwa alioufanya. Asante Bwana kwa jinsi ulivyomjalia kuwa mtu wa amani, hakuwa na hofu, alikutegemea wewe Bwana.
Ndiye Yesu Bwana, wote waingie kwake. Lango, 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 lango la mbinguni ni